Katika hii dunia kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo vinatokea, vya kushangaza na kustaajabisha sana. Ulishawahi kujiuliza ya kwamba kwa nini kunguru humfuata mtu? Na hii ndiyo maana halisi ya kunguru anapokufuata. Kunguru anapokufuata, kuna maelezo mengi kuhusu tabia hiyo yanayotokana na ushirikina, hali ya kiroho na kibiolojia. Unaweza kutafsiri tabia hiyo kama aina ya ishara, au unaweza kuiona tu kama ishara kwamba ndege amependezwa nawe kama mtoaji wa chakula au tishio linalowezekana. Kunguru mara nyingi hutafsiriwa kama viumbe wa kiroho wanaobeba ujumbe kutoka nje ya nchi na kama ndege wanaokula wanyama waliokufa, yaani mizoga. Mara nyingi pia wanahusishwa na kifo. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba ikiwa kunguru anaanza kukufuata ni ishara kwamba bahati mbaya au hata kifo kinakuelekea. Hii ni kweli ikiwa kunguru anakufuata usiku sana. Mtazamo chanya zaidi kuhusu ushirikina huu ni kwamba kunguru anayekufuata anawakilisha mwisho wa jambo fulani ambalo linafuata na mwanzo mpya kabisa. Watu wengine huchukulia kuonekana kwa kunguru mmoja ujumbe kutoka kwa babu au mpendwa aliyekufa. Katika mwanga huu ni ishara mbaya kwa wengine, inaweza kuwa faraja kwa wengine. Kunguru wakikufuata mara kwa mara inaweza kuwa ishara kwamba wewe ni maalum au kipawa kwa namna fulani ambayo kunguru anaweza kutambua. Kulingana na baadhi, kunguru anaweza hata kuwa mwongozo wa roho kwako. Katika kesi hii, mnyama ambaye unaweza kutazama kwa mwongozo. Kutoka kwa mtazamo huu wa kibiolojia, sababu moja ni kwamba kunguru anakuona kama chanzo cha chakula, ambayo inaweza kuwa hivyo ikiwa umelisha kunguru hapo awali au wanadamu wengine wamelisha kunguru. Vinginevyo, kunguru anaweza kukufuata ikiwa anakuona kama tishio kwa kiota chake. Kwa sababu hii, jambo bora unaweza kufanya ikiwa unaona kunguru anakufuata ni kurudi nyuma pole pole. Ikiwa utafanya fujo au ukisogea karibu, unaweza kumkasirisha kunguru na kufanya akushambulie. Ikiwa unasikia kunguru akiwika, inaweza kuwa ishara kwamba bahati nzuri au mbaya inakuja kwako. Au inaweza kuwa tu kwamba ndege wanawasiliana na kila mmoja kuwa mwindaji yuko karibu. Kuna njia nyingi za kutafsiri tabia katika ngano na biolojia. Katika ngano, kunguru kuna maana tofauti kulingana na ukubwa wa kundi. Huona kuwa ni bahati mbaya kunguru mmoja tu anapowika, lakini kunguru wawili, watatu au wanne wakitambaa humaanisha afya njema, utajiri au bahati nzuri. Walakini mara tu kundi hilo linapokuwa na nguvu ya kunguru watano au zaidi, ni ishara tena ya bahati mbaya, haswa ishara kwamba ugonjwa na kifo vinakuja hivi karibuni. Kuna sababu kadhaa za kibiolojia kwa nini kunguru au kundi la kunguru wanaweza kuanza kuwika. Mara nyingi watasitasita kuwatisha wanyama wanaowinda wanyama wengine au kuitana pamoja ili kuunda kundi, jambo ambalo hufanya kila siku wanapokusanyika ili kutaga. Na hii ndiyo maana halisi ya kwa nini kunguru anakufuata. Ikiwa ni kunguru mmoja ama zaidi ya mmoja, huenda ikawa ni bahati mbaya ama bahati nzuri inakunyemelea.